Naitwa Kechu Everett Nkya, ni mkurugenzi wa Kechu Agro Supplies, najishughulisha na kilimo cha matunda na mboga mboga. Mwanzo wangu ulikuwa sio kwa ajili ya biashara. Nilianza kwa ajili ya familia. Nakumbuka nilianza na pakti tatu. Nilianza na hoho, biringanya na bamia. Lakini nilipozidi kufanya hiki kilimo, vitu vikawa vinatoka kwa wingi, ikabidi nianze kuviingiza sokoni. Nilipata wale watu ambao wanadili na mambo ya kilimo. Kama ni mbegu, naenda sehemu yenye mbegu, namwambia mimi nataka mbegu. Kama ni mbolea, napata watu wanaouza mbolea. Ukitaka kufanya kitu kionekane kizuri na kionekane kitu chenye ubora wa juu, lazima ufate wale watu ambao wanaweza kukusaidia. Na sasa namshukuru Mungu, tunaweza kuona hapa nilipofikia na na mpango wa kufungua kiwanda kidogo. Mboga mboga na matunda ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku, lakini pia ni kitu ambacho niliona naweza kuwa najitoa kila siku, lakini pia hata familia ikatunza familia, zile gharama za kila siku nikawa nimezipunguza. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepunguza upande wa familia, natumia kiasi kidogo, lakini huku pia ninafanya biashara. Mfano kama pilipili haizai kwa mara moja, inaweza ikakaa hata miezi 6 mpaka mwaka. Hayo matunda tunayapeleka wapi? Kwa hiyo tunaanza hiyo, ndio maana nataka kuwa tunaziweka kwenye package na kuweza kwenda sokoni, lakini pia tuwe na muda mrefu wa kuweza kuuza hizo bidhaa iweze kuwafikia watu kwa wingi. Na pilipili tukumbuke, pilipili haifi kwa miezi michache. Unapotoa matunda inaendelea kutoa maua na matunda. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho naweza kufanya kwa muda mrefu, lakini pia kikanipa faida ambayo nahitaji mimi. Unajua, unapotoa kitu kizuri kinakupa hatua nyingine ya kufika sehemu nyingine. Kwa hiyo nitaanza hapa ndani, lakini huko mbele nitajua nitapeleka wapi. Nataka niwaambie kwamba waingie kwenye kilimo, wasidharau wakulima. Wakulima ndio matajiri wakubwa, kwa sababu ukiweza kuwa na chakula nyumbani kwako, wewe ni tajiri, kitu cha kwanza, kwa sababu chakula kinatumia gharama kubwa. Kwa hiyo wasidharau, ni kitu cha kujifunza. Na mimi sio kwamba nimesomea mambo ya kilimo, ni kulala kwenye mitandao na baadaye kulala kwenye mitandao kwa ajili ya kuangalia watu waliofanikiwa, waanze kujifunza vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wao wenyewe. Cha msingi ni kufanya kazi, yaani tusikae kulalamika na kukaa vikundi, tufanye kazi. Baada ya kukaa kulalamika, tukae tufikirie tunataka kufika wapi, tunataka kufanya nini, basi watafikia malengo yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.